Hello my people, hello guys manze, it's a bright morning manze, mimi naamua kufika fika hapa. So guys, mambo imechemuka. Moja, Kachura alitoroka na bunduki. Ya pili, Kachura hajashikwa. Na ya tatu, will Samaritan and DCI Godfrey manage to arrest all the goons? Ama kutaenda aje? Kwa sababu, let me start first of all with bunduki ya DCI. You see, the person who is having that gun ni expert wa kuitumia. Nataka kuwa clarify tu kidogo mjue kwa nini huyu msee ana uoga hata kidogo. Kachura alitoroka na bunduki ya DCI Godfrey na ilikuwa na marisasi chache. Katika hii harakati yote ya shootings, niko sure marisasi zake zote zililand, yani ziliisha. But kama umekuwa ukifuatilia vizuri, mlio wa marisasi imezidi zaidi, kumaanisha Kachura ako na connection ya kupata bunduki zingine na marisasi. Nilisikia kwa video fulani hapa DCI Godfrey akisema, akimwambia polisi mwenzake ambaye ni DCI Frank, alikuwa anamwambia ati bunduki yake ilikuwa na marisasi sijui sita ama ngapi, na amepiga nne, so zimebaki mbili. But as for me, kama ni mimi ningeulizwa, ningeambia DCI Godfrey sio venye wanafikiria. Huyu jamaa ako smart na anajua hicho ndio kitu ambacho polisi wanafikiria, na anajua these people wanafikiria marisasi zilikuwa kwa bunduki ndio bado ziko. But uamini usiamini, Kachura ni gaidi ambaye ako smart sana. Kachura ni mtu ambaye anafaa akishikwa pingu mara moja na awekwe kwa gari kama amesafirishwa kwa cell mara moja. In fact, kama kungekuwa na uwezo, Kachura si mtu wa kuwekwa kwa koti, niandikiwe tu makosa bila kujitetea, atupwe ndani. So Kachura amekuwa the big problem ambaye hata hao watu wanaogopa. Juu kidogo tu wakiendelea kidogo marisasi zinaanza juu. Na sasa si Kachura peke yake ako na marisasi, azina ako na bunduki. Kila gaidi ako hapo ndani anajua connection ya bunduki mahali inatoka. That shows guys, DCI inafaa wachunge, wachunge na wachunge tena zaidi ile njia ambayo wanaenda nayo. Sahi walimuarrest Zulu wa Murang'a, wakafaulu kumshika. Hebu niambie, Zulu wa Murang'a anajua tu vizuri hao watu wote wenye wako huko ndani, hao magaidi wote wako na bunduki. So what they are supposed to do ni wafinye huyu Zulu wa Murang'a, wampige mpaka atoe siri yote. Lakini guys, wacha niwaambie, gaidi ni gaidi tu. Gaidi hata umpige design gani, akiamua hata kuambia kitu haezi kuambia. Now, DCI Godfrey Samaritan and DCI Frank, let me put aside police officer Emily, wacha mimi nimweke kando kwanza. I'm talking about the three kwa sababu ndio wanashinda kwa hii mission zaidi. If itakuja kuwe na uwezekano bado atake Zulu wa Murang'a zidi kuonyesha watu, DCI Godfrey and the rest should know that mahali ambapo wanaelekea sasa, wajua maisha yao iko hatarini. If Zulu wa Murang'a anasema these people si wachache na pia si bunduki si moja, wako na nyingi wanazifichanga kila pahali, then he knows what he's saying. Na wacha niwakumbushe guys, only a ninja can stop a ninja. Hakuna venye utaendea pale daktari ukuje umwambie apigane na polisi. Hapana. They should use Zulu wa Murang'a to arrest Kachura ama kutoa wengine wenye watu wamejificha. I heard my boss Samaritan trying to say that ama asurrender kwa hii mission na achane nayo.
Kwa sababu ni kama DCI Godfrey wanapelekana vibaya. But as for me I could tell my boss that just to try to push what you started. Ukiachia hapo, that shows that you have not solved the problem still. These people started watching you since you did the loyalty test. Now that ikifika hapo utake kusurrender, it's like these people will be asking a question, what happened to Kachura? What happened to Mama Derrick? You need to gather more information on how you will handle it. Arrest hao watu and let the people know that they are being arrested. Tisho kubwa sahi ni Kachura. Na wacha niwaambie na niulize. If it is being believed that Liz ndio mdozi wa Kachura, na nimesikia kuna watoto wengine wako kwa container, then let me ask you guys, sasa ule mwenye anachunga hao watoto wako container, huyu anaweza kuwa guide design gani? Kwa sababu Madam Liz hawezi eka hapo mtu mwenye ni goigoi. So ni lazima aweke hapo mtu mwenye ambaye ako strict vibaya zaidi na mtu ambaye ni gaidi kichwa ngumu. You may find that hizi dealers hazichezi tu na magaidi peke yake. Even unaweza pata the people that you are unaona tu area, hata mwezi wategemea, they are responsible for all this. Kwa sababu huwezi niambia as in watoto walibebewa kwa container na kuna watu many people are engaged in this story, by the way. So what I could urge my bossy Samaritan, just follow up the story na keep on moving, usistopia hapa. Mimi naweza kuambia mkishikana DCI Godfrey nyinyi hatari, kwa sababu what we want from you, you gather information, ukitufeed na information. DCI Godfrey yeye anafanya kazi yake as a police officer. So guys, is there any possibility, that was my second question, is there any possibility that kuna uwezekano yani Kachura anaweza arrestiwa? Let me take you slowly by slowly. Kachura can only be arrested if they follow the right procedure. Kachura nimeona ni mtu na run within na watu wake, marafiki wake wote ni magaidi. Let me tell you something, my people. If Samaritan wanaweza hoji huyu Zulu wa Murang'a vizuri, okay, there are only two options wanaweza pitishia huyu Zulu wa Murang'a ndio aweze kupatiana information. Ya kwanza, wampromise watamwachilia if atapeana the right information vile inafaa na mahali Kachura ako. Nikisema the right information namaanisha hivi, inafaa elezee details zote zenye zimebaki na magaidi wote wamebaki na watoto wangapi bado wako arrested kwa container, wako locked kwa container. We heard that there are more than 50 children or there are 50 children. And therefore, mi naweza uliza tu swali rahisi. Wasishinde wakitafuta wazazi hao watoto kwanza, kwa sababu you saw what happened to Mama Derrick haya. Usifikirie mama as in mwanamke, let me use the term, the good term ni mzazi wa kike. Anaweza vumilia kusikia mtoto wake ako mateka pahali ati akae kwa nyumba. Atafanya tu venye Mama Derrick alifanya. That's why I said even if DCI walijaribu na Samaritan walijaribu kurudisha Mama Derrick, nili understand the pain yenye huyo madam alikuwa nayo akihitaji mtoto wake. That shows any information is linked to those parents that kuna mahali watoto wamefichwa ambao ni 50, not unless akuwa amewatch video through Eastern TV. And yet Hata kama atakuwa amewatch amesikia, ni apatie DCI time yao wafanye kazi yao. Now the thing is, nilikuwa ya pili ya yenye tafanya Zulu wa Murang'a apatie the right information. Akikataa kwa hii njia ambayo tumeelezea kwanza, then ya pili ni kumfinya tu, hakuna njia ingine. Kumfinya ku make sure he suffers in pain so that he can leak the information. Not hata si kuleak, he can give out the full information. Unajua kitu kwanza inafaa elezewa ako na guns ngapi? Hao watu ni wangapi? Kachura anapatikana wapi? Na Kachura kulingana na information yao magaidi wameishi kupatia DCI Godfrey, Kachura is a very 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 dangerous goon. So guys, mimi sitaki niseme ati I know what is going to happen ama let me hope for this. The thing is, what can I say it? This mission between survival, death or survival. Anything can happen. Hata bosi anatuambianga tukiwa hapa hivi, mjue anything can happen mimi nikiwa kwa mishoni. So tusikuwe na expectation ati ni sure bet mtu kwenda jioni atarudi. You see what really happens. Hata sisi wenyewe hatutakangi karibu na wao mahali marisasi zinapigwa. If you have watched the video, ukisikia tu risasi imepigwa, unasikia anajaribu kuambia cameraman enda enda mbali zaidi ama alale chini, kwa sababu we don't want to lost our cameraman. Not only our cameraman, if Mama Derrick angesikiza Samaritan ama DCI Godfrey, hangekuwa mahali yako saa hii. But it now happens that ako hapo kwa sababu she never listens. But for me guys, mimi siwezi sema I'm hoping for the bad, I'm hoping for the best. Mimi ombi langu sahii ni Kachura arestiwe juu the more wanamfuata the more jamaa ana gain experience na anakuwa moto kubwa. Kachura soon anaweza chora venye hao watu wote wanaweza angamizwa. Unajua wakiwa kwa msitu anaweza align watu wawazingire na kila mtu hapo ndani apigwe risasi. So DCI should focus on that first of all. Wewe unasikia tu hao wasee wanapiga marisasi ovyo ovyo huko kwa msitu. And guys, Kachura is fearless. Only that anajua watu wanaweza mpiga risasi ndio inambidi ahepe. But according to venye marisasi ziko kwa hiyo msitu, my friend, Kachura is totally fearless. Guys, kuna huyu gaidi aliarestiwa before, alikuwa na no, mwenye alipeana mwenye alipeleka DCI Godfrey na Samaritan kwa Zulu wa Murang'a, alikuwa anaitwa sikumbuki jina, but that guy alielezea tu DCI vizuri, those people are not jokes. So guys, subscribe, tupatane the next video, nitawaelezea zaidi.